Mna hug miti unapewa mita. Una hug mti unapewa mita, trip to sijui kashamba.
Kashamba, mita kashamba, trip to Dubai. Huddah Monroe.
Boss chick.
Boss lady, she said she will not get children until she figures life out.
Ningoje, ningoje, wait for me baby.
Hiyo
Wagon, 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 wagon odau.
wagwan, wagwan, wagwan.
Uko fiti?
Welcome back, welcome back. Hii wiki imekuwaje?
Wiki imekuwa na mbwembwe haziishi.
Mnahaga hadi miti.
Mna hug miti unapewa mita. Una hug mti unapewa mita. Trip to sijui kashamba
Kashamba, mita kashamba, trip to Dubai.
to Dubai.
Nini ingine?
Hey! Na Samsung Z Fold.
Na Samsung Z Fold.
Na half a million followers on TikTok. Yeah?
Man.
Hey. Mi, we unaweza toboa? Mi I think mi naweza piga siku 4. Kama hizo ndio gifts zenye zinakuja nazo, naweza piga siku 4.
Sasa shida ni it has already been done.
Eh? Si una break your record.
You cannot
Si ndio record una eh.
Like sasa you imagine tukaanza ni ku break my record kama hizo. Wewe hug mti siku zako, ule hug mti siku zake, mimi ni hug siku zangu.
Eh. But the time alitry.
Unaona kama kuna mtu anaweza fikisha siku 7. A week, just a week.
Kama tunajua hiyo ndio price.
420 hours.
Unasukuma. Imagine huo dem sahi life yake imechange.
Okay, for one, unajua alafu pia Guinness World Record I think wame recognize hiyo, yeah, wame recognize hiyo, depend na evidence.
Wame recognize. Na ujue sasa kuna endorsements more than that zitakam as we go on.
Yeah.
So kumaanisha huyu dem yani sasa yeye amechange.
Na alafu sasa umesikia backstory ya the point ya tree hugging.
Nasikia kulikuwa na scandal major. Major key alert.
Another thing is, I didn't allow myself to be used the way girls are used. Sorry, not all girls. Like so many people are saying yes to things I said no to, and that's why I'm in this situation. People have no manners in these ministries, and I'm just inviting everyone to speak out.
Hizo stories, okay, nitazisema quote and quote juu hazina basis, but according to tabloids, she was supposed to be on a certain list ya kwenda some summit in Brazil ya environment.
Allegedly.
And alitolewa kwa list juu ya various reasons.
Tiketi yake ikaenda na
Another short stories.
tiketi yake ikaenda na Karen Nyamu.
Tikitaki kana Karen Nyamu apparently.
Na Karen Nyamu. Uliona kwa news mazee?
Delegation man.
Uliona kwa news manini wakiuliza ati kwani Karen Nyamu anakuwaga kwa nini kwa department zote, anakuwaga kwa ministry zote. Uliona hiyo story?
Anaweza kuwa kwa ministry zote.
Hadi kama anakuwaga kwa ministry zote, juu trip zote za kwenda nje, mara ako nje, hata kwa department yenye hayuko si docket yake.
Anaweza kuwa kwa ministry zote. Ataenda tu nje. Ataenda tu nje.
Sasa wazee walikuwa wanasema ndiye ameenda na tiko ya huo dem. Ya hiyo si.
Lakini sasa udem, Okay, accolades to like all the like she did the best.
She did the best.
Na agenda yake ili hit home. Hopefully ili hit home to the relevant authorities. And sasa shida ni sisi ni wa Kenya. Sisi ni wa Kenya. The comments, the new challenges that have come up.
Mazee hiyo
You guys are crazy. You guys are damn crazy. Yeah?
We, niliona hata kuna NTV niliona walibashiwa out. Kuna show inakuwa ya NTV ya I think yenye ili replace the beat ama kitu kama hiyo.
Yeah.
Ama presenter walikuwa walibasha out huo dem sijui akina Natalie na huyo DJ.
Akina Natalie or something. Yeah.
So walibonga ufala, I think walibonga ufala kuhusu hiyo story ya huo dem kuhug hiyo tree.
Like life yako yani ina is worth that ka certificate.
Ni kamtoto.
Hata kama ni mtu kwanza, mzazi wake ako wapi? 72 hours umekaa hapo, ama udem anadishi siku 3. Hapana, seriously. Uange kwa mtoi wangu bedhe ama sister yangu nimwambia bedhe, hii ni ufalo na do.
Walibonga tu, wali talk smack.
But okay, everybody has their own opinion.
Wali talk smack.
Na
But mimi
ita create spark cause acha nikuulize swali.
ilileta noma, wase walikuwa wamekaa guns blazing.
Siko ubaya, ndio maana nimesema all the respect to this lady for sure.
For sure.
But acha niulize swali. As much as I'm always against impunity, Geoffrey Mosiria for one ametry kufagia Nairobi, ametry kusafisha Nairobi. You guys never did anything. Hakuna world record, hakuna nothing.
Hamu acknowledge.
Kazi ni ya anazidi, amezidi sana.
Saa hii mtu ana hug mti, anapewa mita.
Anapewa mita. Una hug mti unapewa mita.
Geoffrey Mosiria, by the way, alikuwa kwa hiyo docket for quite some time. Na hiyo time alikuwa, there was you could notice change in the city.
Yeah, for sure.
Saa hii ukienda jiji saa hii at this time it's so dirty.
Isha change. Freaking dirty.
Like wase wako like Geoffrey Mosiria arudishwe kwa mazingira.
Mazee. Arudishwe mazingira.
Yeah.
By the way, ukweli.
Na mlimtoa.
Waziri mkuu wa mazingira.
Na hiyo time alikuwa mlikuwa mnambash, mnatakanga nini?
Eh? Alikuwa ananibamba venye alikuwa anaji nitakuaje? Kujiaddress mbele ya wasee. Naitwa Geoffrey Mosiria, waziri mkuu wa mazingira.
Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi.
Nene. I'm like, nigga. You sleep. Ni kama unalalaga ukirehearse shit.
Okay, I think alikuwa na in that period amebetter his public speaking skills, which is a good thing.
Yeah, for sure.
Na okay, kwele docket yako sijamsikia sana, but I think he's anafanya kazi poa either way.
Uzuri wake ni hardworking. Hiyo naye hiyo ni ukweli.
Ni hard working, yeah.
Huyu jamaa ni hardworking. Kujituma naye anajua kujituma. Ni venye tu sasa PR anakuwa na mbwembwe mwingi tu inakuwa inapita kazi.
Mbwembwe inapita, ina overtake kazi.
Ina overtake mboka.
Lakini man, that lady, back to I don't Truphena ama nani?
Yupi mwenye alishinda ya Truphena kitu kaa hiyo.
Yeah. So, whatever you did, I hope it'll hit home. I hope it'll hit home.
Na pia akaerada mazee ganji.
Alafu pia another thing I need to address. Celebrities, radio presenters, content creators wenye huwa mnadandia glories za wasee. There is like why mbona mdandie glory like eh?
Si ni clout. Si wase wanaendaga na what is trending right now. Saa kama saa hiyo story ndio ina trend.
Like for example, nitasema venye iko kwa social media.
So
Huyu this lady who is a presenter at I don't sijui nani, sijui Baby Top ama nani.
no.
Baby Top has been everywhere.
Huyo wa Kikuyu.
Kwa huyu dem akipiga picha ako hapo, ako hapo, ako hapo, like hadi yeah, hadi wase walikuwa wanataka kupatia huyu dem gifts nini na more support, hawakuwa wanaweza kumuaccess juu this lady is all around her.
Huyu mwenye presenter wa Kikuyu. Oh, ni yeye sasa amechukua
Like ni kama ana support block.
anataka ajiomoe na huo dem.
Yeah.
Achukue ashaina glory ya huo dem.
Hata kama si okay ameamoka, but ni glory yake anataka kusustain, yeah.
Si ndio nasema? Anataka kumangia sasa glory ya huo dem. Si ndio nakwambia unajua kuna place ukiwa na do una need kujulikana vako fulani. The same thing umeona best yetu KRG.
But she makes some good money.
KRG unaona as much as KRG anakuwa na do bado ana flaunt mazee. Yeah?
And you're moving on to KRG. Hey, 10 mil.
Nigga is rolling with 10 mic in a car. Sasa swali yangu ni anapostigi akiwa ashafika kwenye anaenda ama akiwa kwa hiyo gari akienda nayo?
Akisema
'Cause hiyo do ukitembea nayo hivyo na una nini na una post vitu kama hizo.
one thing I know. One thing about KRG, he doesn't usually travel alone. He's never alone. Ni ngumu mpate akiwa solo. 'Cause who takes the videos? Yeah, exactly.
Yeah, for sure.
Yeah. He's never alone.
But 10 mic, you guy, cash.
Yeah.
Buda unajua.
Alikuwa anasema wasanii wa Tanzania unajua mmesota. Naja.
Salamu zifike Tanzania. Watanzania, mi nakuja hapo, nataka tumalize hiyo beef ambayo ipo katikati ya wasanii na wananchi. So expect me anytime soon, mi naingia hapo, alafu mi nawaletea wasanii na waweka vizuri. Kwanza kama Diamond lazima nimletee kitu kidogo, kwa sababu sijamuona akifanya show. Tuko December na sijasikia any show.
Nakuja. Wasanii wa Tanzania wenyewe wamesota juu. Alafu sasa okay, wasanii wanaweza kuwa hawajasota.
Meka
Unajua kuna wase wanaonga wameinvest nini inaitwa aje, wameinvest
their money.
kwa art yao wameinvest outside. So mtu kama the big names, Harmonize, Diamond, akina Jux, nini, those guys have money, like they won't care if you support them or not at this point.
Hata Chameleon.
But kuna this was a point being made by a certain person in Tanzania. Sijui sikumbuki jina. Alikuwa anasema watu wenye wanaumia ni wasanii sasa wenye wako huku chini. Kama drummers, dancers, DJs, nini, wanaumia juu hao ndio wanasupportingi hao wenye wako juu.
Dancer,
So kama hao wako juu hawapati gigs huku, I trickle down, yeah, I trickle down.
Chini. I trickle down by the way. Lazima uko kweli it makes sense. Wa.
So hao ndio wanaumia, like hakuna, there is no entertainment going on in Tanzania. Even to local joints ni tumeboeka.
Tumeboeka, hakuna energy. But lakini unajua Kwanza Tanzania nili notice wana consume a lot of amapiano. There's this amapiano Swahili amapiano ni very big huko.
Yeah.
Ni very big.
Sana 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 sana.
Iko na very huge market huko.
Almost every artist in Tanzania has an amapiano song.
Yeah, even exactly.
Two or three.
Alafu they wamei own, hiyo ndio the interesting part. They've owned that music inakanikani yao.
Yeah.
It sounds like it's their own type of music na sio yao. Wameiown kabisa, dance moves, nini, macraze. Unajiuliza, hai, amapiano ni yenyu kweli majamaa kweli?
And then pia their video directors, hey man, they do a great job.
Yeah.
Directing videos kama videos zingine unaona, hey, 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 levels too. Levels mse.
We.
But pia sisi tuko sawa.
Tuko sawa.
Mi by the industry yetu na sasa nafurahia mbaya.
Industry yetu mi nakubali. Industry yetu imegrow, tuko sawa. Okay, hatuko penye tunataka lakini tuko mahali tunasikia kuna prospects.
But tuko mahali. Tuko mahali.
Unajua there's a lot of good music inatoka, kuna a lot of good content out here, unajua.
Yeah.
Ni chenye mtu ata prefer kuconsume, mi husema hivyo. Hauwezi kaa chini useme ati content ya place fulani ni mbaya. Ni chenye wewe umeamua kuchukua kutoka kwa hawa, si ndio?
Consume.
Ya, wewe ndio umechagua kitu mbaya.
We another 20-year-old lady, this is a lady. Bado tuko kwa story ya winning.
The winnings.
Winnings. So tumeongelea KRG winning, tree hugging winning.
Hiyo ni winning.
So this 20-year-old alishinda lottery ya ilikuwa $10 million. I think lump sum ilikuwa $10 million or something, which is around 130 million in Kenyan shillings.
Kenya shillings ni 130, Mike.
So, but those are these companies, they always have a slot. They always have, but like, unaweza chukua lump sum ama uchukue lipa mdogo mdogo.
Weekly ama lipa mdogo, tunaweza kulipa pole pole.
Tunaweza kulipaga mdogo mdogo. So she took 130,000, which is $10,000, or which is $1,000 weekly. What do you think?
That makes sense. Unajua?
A lot of sense. A lot of sense.
Ka 130. Kila wiki kuna ka 130.
But then again, I'm like, nimewatch movies za wasee wenye uretire wasee juu hawataki kuendelea kuwalipa.
Wanaweza kuondoa.
Exactly.
Kuna hiyo, lakini pia unajua wanaweza kulipa na wakuondoe.
So nasema either so ni either uchukue, unajua ukichukua lump sum, the ability to kuificha once ni haraka haraka.
Ni haraka.
So hiyo, oh, okay, hiyo 130,000 ni ngumu sasa, huwezi 130,000, $1,000 a week.
Mazee.
So ni 4,000 a month huko ni inaitwaje?
Hiyo ni do ya kawaida zi.
No, inaitwa something wage, minimum wage. As in ni normal, a normal salary. Na ukawa hata quit job, but akona anajua kila mwezi niko na ka $4,000 extra.
Lakini yeah. Extra.
Unaimagine unadhani anasikia ata invest aje?
Anasikia poa. Anasikia poa.
Mbaya.
Sasa mi kitu yangu yenye inanishtua ni hiyo ganji ukiendea, wewe unaweza endeaje? Mi naenda hadi na kimask.
Kimarshmallow.
Naenda na kimask. Juu mazee una imagine mbogi hapa nje ikisikia ndiko na ati Fusion alipigwa 130 million.
Weko.
Ai.
Wagwan.
Hata mabeste wa madhangu wanaweza kumwambia hey, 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 changamka.
Wene mugeni wa gitio kanitha.
Anafanywa hadi chair lady kanisa 130 mic. Hadi society community yenye iko karibu na wewe ina feel hiyo do pia inaion. Una imagine wasee wanaweza kusumbua mbaya hiyo do huwezi kulala amani.
Tulikuwa tunaongelea story ya Abisai. Venye alikuwa anasema venye aliona SportPesa yake ime clock hiyo ilikuwa 242, ilikuwa 242 million. Venye aliona ime clock, ili clock kwa app, alisema ili clock kwa app.
242
So yeye bishi yake akamwambia hapana, confirm ya hizi kwa hiyo ni akatoa, imagine akatoa 50 bob.
Hi.
Akatoa 50 bob.
So immediately after hiyo game imeisha, akanishtua.
Oh, okay.
Akaniambia hebu withdraw kiasi juu after nimeingia kwa app, msee, niko na 221 million kwa app imesha reflect.
Eh.
Unapata? Akaniambia hebu toa kitu kama chwani hivi uone kama balance yako iko fiti. Nikaingia hapo nika withdraw kidogo. Msee, sikuwa naamini.
So uli withdraw ngapi? 50K?
50 bob tu kutest kama.
Oh, 50 bob. Eh, uko serious.
Like test M-Pesa limit.
Toa 6, toa 500K. Fuck.
Nakajaza ngang kaso tano.
Mbona toa 50 bob?
Ati toa 50 bob, toa 50 bob ya kufanya nini?
Za jaba.
Imagine, jamaa alitoa za jaba. Yaani, je, wazee yani.
Ah, lakini nasema priorities ziko different for everyone.
Kwanza limit, kwanza nataka kujazaka ka limit nione kama kanaweza jaa. Na kajaza, nazitoa hapo nazirusha fengi. Tena, na kwa benki.
Like sasa I think kuna limit yenye lazima like kuna limit tu huwezi toa, ndio sasa after uende upewe check na hawa say ile gifting ile story ya nini kupewa.
Nini? Benki. Sasa nikiendea hiyo ndio nakwambia naenda na kimask, naenda na kimask unakaa kaa kimarshmallow ama unakaa sijui nini ama kipinocchio ama ukakaa mascot.
Sasa kimask mbaya. Pinocchio.
Unapiga miondoko.
Kuna haka comedian kanavanga hizo ba alafu kana kakichokoza wasee tao.
Chokoza wasee tao.
Sasa unaenda hivyo.
Wasee unaenda hivyo. Mbogi sijue nani juu watu wengi hawatakumbuka jina. But uso.
Uso nao, uso.
Uso wase wakiona, huyu ndio jackpot winner. Buda hauna bahati.
Nyongolo tao faster.
Alafu hicho kicheki kinatoshanaga hivi, umepigwa nake kipicha hivi na MD wa hiyo kampuni.
On to another short story. Yeah? Sasa there's this si umeenda hosi before. What is the worst you can expect of a doctor?
Akihata venye ananidunga sindano.
Akitafuta vein.
Kutafuta vein. Jamaa ametraendera wazee na anakudunga. Sorry, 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 wrong hole. Wrong hole. Wrong hole. Buda.
Hizo mashimo ni mingi bwana.
Unataka kunifanya kichungi. What?
Now, in India. Wasikia ni wapi? In India.
India.
The worst that can happen to you is booking an appointment with a surgeon who is not an actual surgeon.
Fuck.
So this guy was apprehended. I think sijui kama ni jana ama ni juzi. Ni kastori kanaendelea online. This guy was alichukuliwa, like alirekodiwa na CCTV akifanyia msee operation akiwatch tutorial ya YouTube.
Fuck. Huyo ako na mchezo mbaya, hiyo ni mchezo mbaya. Sasa ana guy.
Let me tell you, Maina, mimi naweza amka walai.
Guy.
Yeah?
Mwanzo ukiimagine surgery venye inakuwa delicate. Jamaa kwa YouTube hivi.
Ako YouTube.
Anacheki tutorial, anarudi.
Na ukawa ako na I think ako na other doctors hapo. But sasa I think sijui kama ni maybe our mind, but sasa CCTV I think the head doctor wa hiyo hospitali or some sikusoma the whole story. So I think the head venye wakireview footage unaona umse ni kama kutumia ChatGPT kwa exam.
Na sasa wacha nikuulize. Kwa hivyo kumaanisha amekuwa akioperate wasee.
Yes.
Other than yeye kuflagiwa hivyo.
Sasa hiyo hii ni yenye ilionekana.
Na sisi Ni venye
So he apparently maybe he has been doing it before.
Guy. Na the same thing tulikuwa tunasema last week.
West Week type shit.
West Week type shit. Una practice kitu, unaanza ikiwa ukora, una practice so much, unaivisha.
Yeah.
Unakuwa yani wewe ni master at it. Like una get una master hiyo art.
Unajua like umemaster art ya ukora. Like ni inakuwa ni something so real to you.
Yani hiyo kitu yenye guy.
Yeah.
Unaimagine? Sasa hata kuna kitu ingine nilikuwa nimeona ingine, msee alikuwa amepigwa surgery, alikuwa ameachwa kitu ndani.
Yeah. There is always those cases, umeachwa scalpel ndani, umeachwa hizo utoto makasi tudogo, sijui nini ya.
Akipigwa scalpel, sijui scissors. Tule tumakasi tudogo tumeachwa ati ulishonwa, alafu ukienda kupigwa x-ray unapatikana makasi ziko mahali huko.
Sasa lazima alafu sasa mimi I always wonder, hiyo si makosa yako, so inafaa kuwa free surgery. But utalipishwa kuenda kutolewa hiyo makasi.
Inafaa utalipishwa. Wewe, kwanza unaambiwa SHA hazifanyi hapa. SHA hapa. Hapa ni kama SHA haifanyi.
Uliona MPs walisema hawataki SHA.
Si nijua wanajua Kenya wanafanya. Hawataki SHA aje. Wacha nikuulize ni MP upi?
Mutienda SHA.
Wacha nikuulize ni MP upi ushaimpata kwa government hospital?
Hamtaki SHA. Hata that is not, hata hiyo sio worry. Wanaenda kuzifungua. Whatever. But mbona wana push, mbona wana force something down our throats, something that they cannot swallow themselves.
Si ni hiyo nonsense na kushow. Wangapi hata wenye tunajua, hata watu wachane hata na hospitali. Hata shule watoi wao. Ni watoto wangapi wa ma MP wako kwa shule za kawaida huko? Hakuna. Ni kidogo sana.
Na hata hao kidogo ni ule pengine sasa ni ule ni black sheep of the family.
Ule mwenye asikiaje.
Ule sasa mzazi amesumbuana na yeye amechoka, anasema sasa huyu wacha akae hapa karibu penye tunaweza monitor hata akichoma.
Na bado hata hiyo karibu, hata hiyo shule si ati ni mbaya, nika maybe high cost public.
Ni high school, una get ni high school ya high end, unaona? So as in there's no way our say tutaikaa hivi chini sisi kama common mwananchi tujipate tuko in the same.
Unasikia mtu ako na medical cover ya 10 million.
Exactly.
10 million, which is outpatient. Inpatient.
Inpatient. Yeah, 10 mic.
Alafu unapata maybe outpatient ni like 5 mil or something. Na kuna dental, ako na nini, optical.
Kuna dental. Msee ako insured from head to toe, jamaa ako insured. Ako insured sijui nini, ameinsure nini nini.
Alafu bado alafu na okay, hawataki SHA, but wanakatangwa hiyo SHA.
Wakatwa. But siko kwa nini?
Wanakatangwa? Mbona kwa payslip lazima itolewe ya.
Siko kwa nini yao? Iko kwa payslip lazima itakatwa. Juu si hata wao ni public servants.
Ni public servants.
But for them hata ikatwe isikatwe ni the least of their worries. 'Cause already unapata wako na covers kadhaa na covers zingine ngori ngori.
Kuna account kama MPs, account kama the National Assembly wanakuanga na tendering process yao ya ku bid for tender. So hiyo ina cover MPs. MPs, hiyo ina cover MPs I think na some staffs, some senior staff. Wana fall kwa hiyo cover. Na unapata ni kama cover za counties. Kama county, kama tuseme for example county government of Nairobi. Wanakuanga na hizo covers zao, they are so huge. Like at almost all counties. Sidhani kuna county iko na maybe this yenye unaweza pata iko na cover ndogo ni maybe like 700 million. Cover ndogo ya medical.
Guy. Hiyo sasa ndio ile ndogo.
Hiyo ndio maybe kwa ile kama kwa zile counties zenye unajua kama hizi counties zenye ziko sparsely populated. So unapata staff ni wa less wa county nini.
Yeah.
Yeah. So unapata cover yao pia ni, lakini sasa unapatanga fraud inafanyikanga juu mkipeana list of employees unapata wahuni tu, kuna ghost workers wameongeza.
Kuna ghost worker. Ghost workers.
Unajua ukiongezea ghost workers kama so unajua uko mbele design gani?
Uko mbele, uko mbele.
Uko set up vizuri sana.
Kwa kila department kama ni department tano umeweka wasee mbao mbao, hao ni wasee so.
Eh? Eh bana. Eh.
Hiyo ganji ni yako.
Eh. Sasa shida ni ufai kula solo. Kula solo utatoanishwa, utaanikwa.
Hawezi kula solo. You remember ile time yenye Sonko alikuwa anafanya zile ma random checks, anaingia hizo mahosi.
Kujua staff wenye wako. Juu why are we paying you?
Alikuwa ananibamba, anaingia Pangani, ameingia vua ama Pumwani ameingia za.
People who don't exist? Eh.
Anauliza kwanza
Huyo kwa wapi?
You are saying consultants do not report on time, eh? Ama they don't come kabisa?
They don't even come to work.
Consultants, eh?
They only come when they are called and they can come for 1 hour only. For 1
Okay, why you don't take their faces, eh?
Huyo kwa wapi?
Madaktari wako wapi? Sasa hizo alafu Sonko, mazee Sonko is so dramatic. Mazee amekuja na press, amekaa na nini. Alafu amekuja on a random day, like on a Tuesday morning.
Yeah.
Ile siku mu expect hata madoki wenye walikuwa mang'ang'o nini nini.
Bado zijashuka.
Anaingia kwa wapi huyu? Sasa hizo wamekuja hadi na wadosi wote wa hiyo hosi. Wote wamepelekwa hivi marathon. But acha nikushow. Hiyo side ya medicine na nini, huko ndiko kwenye rahisi kuosha ganji.
Eh.
Huko machemist nini huko kwa medicine and all, huko wase
Kama ka chemist hivi. Ah, unasonga mbaya. Unakuwa Ozark. Watch Ozark. That is one of the best series nimeona. Ozark na Breaking Bad.
La Breaking Bad.
Hizo zinafunza watu uhuni huku nje.
Uhuli unakuwa
Sasa shida ni DCI. Shida ni DCI.
shida ni DCI. Lazima ucheze chini.
Mbaya mbaya mbaya. Sasa kulikuwa na walikuwa wanasema wanataka kurename Talanta Stadium Raila Odinga International Stadium.
No, mi sina noma, ni poa.
What do you think? Ni poa?
Sio nikiwa mbaya.
Si poa.
Si poa.
Naona ikiwa iconic for
Iconic for what?
Raila.
For what purpose?
For okay, mi si political ama nini, but siwezi mind, siwezi sikia vibaya kitu hivyo. Naweza sema hivyo.
Aikuulize.
Okay, Talanta Stadium pia is a, okay,
It was an awesome name. It was an awesome name.
For it being a neutral name haina nini, ni sawa, lakini hata pia ikiitwa Raila Odinga, I don't feel ni mbaya kuona baba.
But mimi niko na issue na why do we name public amenities jina za watu private.
I think ni njia tu ya kujifanya tunaona place ama tunaona msee.
Hakuna anything to honor. Some of you are so unhonorable.
See, that's the same reason why walitoa mapicha za wase kwa do.
Eh? Mm, eh.
Oh.
Tunafaa ku move on from hiyo
Eh.
Hiyo mentality ya kuweka picha ya
mentality ya
Eh bana.
Urezo kwa ganji.
Mbona tuko na una street kama una street actually
But see, it's just a name. Unajua, okay, for like money ama currency ni something else. But for hivyo sasa kama sasa unataka kusema Moi International Stadium, International Sports Stadium ichenjiwe.
street inafaa kubaki na jina. Eh, ifai kuwa na Moi, inafaa tu kuwa something else.
Itwe kitu ingine.
A neutral name.
Yeah, it makes sense. But
Jina, kitu inafaa kubaki na jina venye iko ni Haile Selassie Avenue. Hiyo tu.
na Koinange.
na Koinange.
Na Koinange Street. Hizo mbili hizo zinaweza baki. The rest hadi sijui so and so Avenue, sijui so and so Street.
So heri
Ai? Ah ah.
Koinange watu wasipotee tao.
But they Koinange most of the streets zikakuwa renamed.
Koinange.
Ah, mnaweza potea. Okay, sisi okay, kama umezoea town hautapotea. Juu unajua hii iko hapa, hii iko hapa. But watu wenye wanatumianga kama Afya Center, kama landmark,
Kama land archives.
ama archives watakuwa na shida sana.
By the way, kulikuwa na hii suggestion watu Afya Center iko repainted. Wase wakataka sana, wase
Mtahepa.
But
wakataka sana.
Eh, watu wanajua ni ya green.
ikachenjiwa ya rangi, watu wengi wanaweza hepa mazee itao mazee, unaweza ona kama ni movie.
Mtahepa.
Ati niko hapa Afya Center. Ai, mtu anaangalia anaona, Afya niliacha ikiwa ya green. Hii ni hiyo kweli?
Hii hapana. Ama kulijengwa ingine.
Na niliacha Sakaja alikuwa ameacha ameambia wasee wa repaint ma building zote tao. Nilikuwa nimeona kitu kama hiyo. There was a notice ilikuwa imewekwa.
Ilikuwa hizo
Walikuwa wamepatiwa a duration of a wide span ya sijui how, sijui ilikuwa a month ama I think a duration span of like a month ama two.
Lakini nikwambie acha nikuulize sasa buildings kama zile refu refu zitafanywa nini?
Building zote tao zilikuwa zimepakwa rangi, wasee wa repaint. Hiyo ndio hata nashangaa what do they.
Eh, oh, juu hizo budget si ndogo. Kurepaint place kitu kama ama Lonrho.
I&M.
Okay, like kuzirepaint ni eh.
Yeah, it's a whole kama
Sasa tengeneza building na color yenye unataka na kama unajua kitu kama I&M ni ya blue. Lonrho same. Nation Center ni ya white na sijui grey. Like unajua kuna specific places ziko na some nice colors. Sasa Mombasa walifanya hivyo by the way. Na ikaa Mombasa by the way kuna kanga fiti sana.
Mombasa for it being white ni poa. Hiyo time nakumbuka ilikuwa time ya Joho. Joho ni aliforce wasee wapaint hizo.
Eh, kurepaint, yeah.
Na wakasema kila mtu.
But then again Mombasa kunanga high rise buildings.
Ai, huko hiyo Joho.
It's a city, yes, but it's a ni okay ni inanga laid back life.
Yeah, it is. But you know, generally wasee coast ni wa slow. Watu wako wengi ni wa slow, si wase wa chap chap, si kama tao huku CBD ama nini.
Yeah.
Wase huku wase ni wase wamechangamka, wako faster. Na that's why ni the same culture yenye iko TZ. People are very slow.
Kwanza hawakutokea 9 man.
Wase si aggressive. Unajua hata nilikuwa naona hiyo maandamano wakisema ati maandamano, angalia hivi, hii ndio mnaita maandamano eh.
Hakutokea.
Nyinyi wase mnajua maandamano nini? Do you guys know, mnajua the real definition ya maandamano?
Kujieni tutorials bwana. Kujieni notes tuko nazo.
Ati mnazimiwa internet na wananyamaza. What? Kenya tukizimiwa hata hivi 1 hour, hivi 1 hour.
Tuko kwa barabara.
Yeah? Like hey, mi hata nilikuwa na hata election, ukiangalia hizo election zao, yaani unaangalia hivyo unajiambia, hii ni election period kweli? Juu mazee haikai election period. Huku venye energy inakuwa next level, yani talk everywhere ni hapo, day in day out.
Kama saa hii ukawa election yetu iko next year but one na already mambo ishaanza.
Mbwembo ishaanza. Sasa wao tu huko iko almost a week tu manze, lakini wasee hata hakuna mzee. Hiyo slow culture ya wao. Na hiyo ndio mimi unaonaga wanakuwaga laid back sana.
Samahani kaka.
Samahani kaka. Niwie radhi.
Nakuomba.
Usinipeleke pole pole. Mtaka cha mvunguni.
Sharti inuke.
Wewe acha mambo yako, peleka hiyo upuzi na huko. Tumekaa hapa kupiga mboka tuchangamke, wewe za upuzi yako hapa. Si tunataka kuchangamka, eh?
Huko mnapenda vitu za mbio mbio.
Buda umeenda hoteli. Hoteli manze, mimi nimeamka manze niko njaa manze, nimeamka nimelala okay, venye nimelala nikiwa nilikuwa ma drinks. So nimeamka niko munchies. Manze naenda huko napata ati na tisa ndio wanakanda unga ya mandazi. Mimi nijiambia manze Kenya saa hii hata githeri ingekuwa nataka. Ingekuwa imeiva kitambo.
Imeiva kwa kibanda.
Kwanza ningewekewa hadi plata.
Unataka nini?
Unajua mix. Iko mix. Iko ready.
Plata, unataka gani buda, unataka huko ni ya kwanza uambe ungoje ende urudi. Ai.
But then you notice hata Mombasa kuna hiyo culture like ukienda kama around hata kwa hoteli. Okay, see the big hotels maybe unaweza kuna ni buffets na nini na nini, so utapata food almost ready every time. But hizi hoteli zenye sio una place specific for kama seafood nini.
Nini?
Ukienda kama saa 5 uambie unataka chakula, watakwambia mapema ni mapema sana, labda ule mpishi.
Labda ukule mpishi. Labda ukule mpishi.
Mapema sana bwana.
Mimi nashangaa kwani kuna kama ni restaurant, as long as mmefungua nafaa kupata kitu ya kudishi. Huko mazee hakuna hiyo story. Ni ungoje bro.
Na hawana haraka.
Hawana haraka.
Hata ukiplace order ni muda pole pole tu, pole pole.
Mtoto
Anyway, Huddah Monroe.
Wewe.
Huddah Monroe.
Boss chick.
Boss lady.
Mimi nakuwaga fan wa Huddah by the way.
How old do you think Huddah is?
Probably that is in the era of that is tuseme past 35 tuseme.
Late 30s, late, early. Okay. So she said she will not get children until she figures life out.
Kabisa Huddah hapo sawa, hata mimi niko na wewe. Ningoje, ningoje, wait for me baby. Wait for me.
Iwe funzo kwa wanaoharakisha maisha.
Wait for me, wait for me.
Huddah pia haja figure it out.
Hajafia, bado ako soko.
Haja figure it out. Bado kwa soko.
Na today muku tunafika 22 tunamarika tunaanza kusema tumezeeka.
Bado
Na wasichana huku nje wanapima kama SI unit. Balance penye amefika.
Mzee anamarika. Mzee anamarika hapa kwa 22 anafanya harusi hapa anakaa 2 years. Sasa anakuja na anataka kutuonyesha venye amezeeka, venye nimemachua.
alafu naanza kutu advice na tuko the same years, ni venye kuna watoto. Mimi si ni advice.
Sasa ati sasa wanataka kuanza kutuambia hadi unaweza mentor youth.
Ati you know, sijui what, nini.
Kibe alisema juzi, titles ni za mafala. Ukikaa hivi chini uanze kung'ang'ana titles.
Ati my girlfriend. My girlfriend.
Are you stupid?
Wewe na nani? My girlfriend.
Unafaa yako ka clip tutakaweka.
Nilikaona.
Ni kanoma ako ka clip.
Ati my woman. Wewe machizi wewe.
Ati do you have a girl? What do you mean? Because I keep it up, what do you mean?
What do you mean? What do you mean a girl? What is a girlfriend?
Titles are for kids.
Na keke utaitwa
I'm in class 6.
Ati uko hapa nje kila uko hapa nje kila kitu ni mama hataki niende na huku.
By then nilikuwa na resonate na hiyo shit sana. Mama sijui nini.
Mama alikataa. By the way, mama alisema hata sikuwa natembea na nyinyi by the way.
Ati mama unajua wacha nichangamke, mama asilete shida. I'm like, nigga. Ni wewe umeoa ama wewe umeolewa buda?
Ama umeolewa.
Ni nini inaendelea? Anyway, hatuwezi elewa sisi. Sisi hatuwezi elewa.
Alafu sasa
Hatuwezi elewa.
mama.
Sisi hatuwezi elewa. Hatuwezi elewa sasa. What can we do?
Let me tell you, Maina.
Maina, let me tell you.
Mama wa kwangu.
Alafu wacha nikushow sasa on hiyo topic. Ulisikia kulikuwa na stats ilikuwa inasema mademu wengi wako kwa ndoa. Nginyo yao inakuwaga planned, inakuwaga schedule. Ati tutadinyana Tuesday na Wednesday. Wewe ujipange. Kama sio hiyo siku ya kudinyana, ukae hivyo.
Ukavie, unasonga sana.
Tupatane siku ya kudinyana. Kama Tuesday, haiwezi.
Tupatane tena hiyo wiki ingine. Alafu kuna dem alikuwa ana complain ati siku hizi ati my guy akiniomba tukiwa kwa bed akiniomba nikataa, yeye ugeuka tu na anazima. Sister, inagurumisha kwingine.
Kuna mahali unapimiwa oil. Manze, hiyo story ilikuwa imenishtua. Ati most married men ati hiyo ndio shughuli. Alafu ati wananyimwa sana. Nasikia wananyimwa sana.
Bedhe, hiyo ni kitu.
Nasikia manze, wachani kunyima ama niga, mliwaoa wapeni bana.
Lakini mimi naulizanga, what is the point of marrying kama you'll still be begging for something you are begging for before you married?
Unanyimwa. Kunchi. Manze hufai kuwa unaomba.
Or kuwa unaomba Kenya mo.
Unafaa kuwa nikaa unaweka password. Nikaa unaweka venye unachukua simu yako unaweka pattern. Yang yang.
Ama venye unaingia tu compound yako ina clock in wifi.
Kaching.
Faster. Yes.
Connect device.
Connected. Mbona mnanyimana kwa na mko kwa nyumba moja kwa ndoa?
Mazee, hiyo story ilikuwa imenishtua. It was a whole blog ya whole nini, hiyo topic ya venye wame break down venye mazee ni kubaya, venye married men wanaumia.
Eh? Wanateseka tese.
Wanateseka huko, wanateseka tese tese. If there is a word like that.
Juu pia kuna around the same story, married men wenye wako na magari, akiingia tu park hivi, kwanza anakaa kwa dinga.
Anakaa kwa moti.
Anakaa kwa dinga.
Parking anakaa karibu tu hours.
Karibu 2 hours. Ako tu kwa simu nini nini.
Akidelete manini, machat.
Hata siku hata unapata mzee ni so faithful. Ako sawa like, but anajua akipanda tu hivi tu keja aingie kwa nyumba hivi.
Ni hivi.
Na amekuja kuchill.
Anataka kuchill.
Alafu there's a sijui ni like unajua there's something with women, hawapendi kuona wanaume, hawapendi kuchill. Like a woman has to be doing something. Like ni kama mimi for example, mimi naweza kuja kwa nyumba niakishe TV, niakishe nilale, nijiekelee kwa couch and that's it. Peacefully. Alafu kama tuseme sasa niko na mama. For example niko na mama.
Jitetee.
Itawauma. So niko na mama, nimempata kwa nyumba. Si nimekaa hivyo kwa couch. Ati hey babe, si ufanye hivi. Like I just got in the house.
Ushaanza kutumatuma.
Ati this and this, this, this and this. Alafu unajua there's wanaume wanapenda silence. Like 95% of men wanapenda silence. Yeah, ile some kapis to like
Wende uchill, utulie.
unyamaziwe tu, utulie na mawazo zako.
Udigest tu.
Sasa wanawake hajui kitu kaa hiyo.
Peace of mind. Unaona Mokaya amenunuliwa PS.
Manze, manze.
Mokaya amebaiwa PS na Mjaka Mfine.
Lakini hawa wawili hawezi tu convince.
Wamekuwa wakikulana, wamekuwa wakidinyana, wanajifanya hapa hatujui, wanashinda wanadinyana hapa, wanadhani hatuoni, wanatubebaje.
Nakulana.
Wamekuwa wakidinyana the whole time.
Aliulizwa akasema hakuna kitu kaa hiyo.
Kwanza kuna ka video kengine mazee, nani anapiga hivi, mazee kamkono hivi, mazee ma internet detectives unajua wanajua kuangalia kila mahali, waka trace mkono wakaona hii
Hii ni ya nani?
hii ya huyu. Sasa unaona, alafu sasa saa hii wamefanya hiyo, alimpatia PS. Apparently walikuwa wanashindana between sijui Man City na ilikuwa Man City na Real sijui na Man City, kitu kaa hiyo.
Ilikuwa sijui game ya Real or something.
He's a brand new owner of a brand new PS5.
PS5. We?
Hadi kafanyiwa unboxing.
Wako wapi?
Mzee, siku hizi mko na mbwembwe.
Wako wapi hawa? Where are they?
Hadi PS2 iko na unboxing, imefanywa whole, hadi imewekewa balloon.
Na hiyo na hiyo haki.
Bedroom imewekewa balloon. Yaani mnatuonesha tu venye mmekuwa mkidinyana, yani in short. Jio ni kutuonesha hizo balloon. By the way, hiyo video inaonyesha hadi hapo hiyo box iko kwa nikaa iko juu ya bed or something, so anaingia. Mokaya ati ana act surprised. Oh my God, nimebaiwa PS. Upuzi.
Content, content, content.
Hey, content naye. Mokaya, rudi kwa comedy zako, tunapenda comedy zako. Hii mambo ingine wachana nayo.
Hey, hey, moving on. Lionel Messi is expected to visit India. So, these Indians, unajua Indians? Acha niwaite tu venye wako Hindi. Especially wao huko sasa. Huwa tunasemanga na a friend of mine, tunasemanga watu wa Kerala.
Sasa hiyo ni kumaanisha nini?
It's like a place in India called Kerala. That's some very funny place.
Kule, oh. Kwenye kumejaa mascammers.
Kwenye maskama sasa hao na hao ndio huwa travel, hao ndio immigrants wengi wametoka India, juu kwa sasa ni pua pua. So hao ndio wanaanga kupeleka ushebedu nchi zingine.
Ushebetu huko yuko.
Sasa Lionel Messi si anaenda India. Kuna package ya meet and greet ya 13.5 million
Guy.
Kenyan shillings. Uende usalimie mtu for 13.5 million shillings.
Hiyo ni
Unakumbuka ile story ya $500,000 or dinner with Jay-Z?
ai, leta maganji.
Lipia maganji.
Jay-Z, fuck Jay-Z. Fuck Jay-Z. Leta maganji. Mazee, una imagine hiyo do, hiyo ni do poa.
Sana. 13.5 mil is a lot of money.
13.5 mil. Alafu uende upelekee tu msee, haiwezi bro, haiwezi. Hiyo naye nimekataa.
Uende usalimie msee like sa, okay, hizo packages, kuna packages za ile tu mumuone. So kuna hiyo maybe I think ni a few dollars.
Kuna ile ya maybe mdine na yeye. Sasa kama hizo I think ndio zinafika hiyo price ya kama 13.5 M. Like kupata naye as in a personal meetup.
Si yako Instagram? Tupatane huko.
Tupatane IG.
Si yako Instagram.
Tupatane IG.
13 million wacha niweke kwa mfuko. The Kikuyu in me cannot agree with that.
That's a lot of money, man, just to meet someone and greet them.
That's a lot of money. 13 million sa in this day and era. Kwanza kwa in economy ya Ruto.
And they will not remember you tomorrow.
13 Mike bro.
Wakabad.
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 Wacha niende kama Mercedes.
Alafu Harmonize alisema, mimi mwache kunifananisha na Diamond Platnumz. I am a big fish in this industry.
Because you can't keep mentioning my name under somebody. You can't keep mentioning my name under Diamond every day, bro. Like, I'm grown, I'm a big fish, bro. Like, I have everything.
Mimi wasanii wa Tanzania sitakai kuongea juu mimi nikianza kuongea nitaongea mbaya.
Lakini there is something he said, eh? There's something he said ali unaona story imekuwa hii backlash imekuwa ya fans, citizens na artists wenye walikuwa na support the current regime.
Yeah. Yeah.
Like they wamekuwa na back and forth sana. Sasa yeye he was trying to like get a handle of this whole situation.
But hangeweza tu, haezi toboa.
Anasema whatever he said, kama kuna watu walisikiza vizuri in depth, kuna watu waliona yenyewe ni ukweli juu before Suluhu nini? Before hii campaign, before kukuwa na elections. Hakukuwa na mambo Tanzania.
Yeah.
There was not there, and na walikuwa wanajua hao wasanii, the citizens ni wasanii wana support. Wamemkampenia the whole time.
Hakuna Mtanzania yote ambaye alikuwa against government. And that's why you saw all the artists, we were so comfortable to support government and all that. Support our president and all that. You feel me? So what happened? No one planned it. We didn't know that was gonna happen. You understand?
Sasa hii siku ya elections ndio vitu zina boil.
Zinaanza ku mnarushia.
And then suddenly mna hate. So it's like explain your back and forth yote, which is okay according to me, key artist, it was so professional. Yeah.
Niliona venye after kuona hiyo documentary ya Larry mazee iliniscare msee. Sikuwa nadhani hiyo story ilikuwa in that depth. Buda, ukiangalia venye hizo vitu zilikuwa. Hizo vida nini? Unajiambia hii kitu kwa hivyo ilikuwa this serious. Haikuwa mchezo venye tulikuwa nadhani. Unajua by the way hiyo time yote tumekuwa tukijoke hapa, tumekuwa tukiona ni mchezo tu.
Ilikuwa mambo serious.
Kulikuwa na a lot of bloodshed. Na wasee kuanza kusema ati saa zingine ati hizo figures zilikuwa cooked, ati haikuwa hivyo. Manzee haiwezi kuwa ni uongo. Juu hizo video ulikuwa unaona hata ni ma real time stories za wasee. Alafu sasa unaona sasa TZ nao wakakubali kuzimiwa net.
Hiyo story ya mi by this sielewangi how ndio maana watu wanaambiwa watumie Starlink.
Manzee.
Si ku advertise but Starlink unajua huwezi zimiwa, ni yako.
Elon Musk mazee amekuja ku.
Hiyo ni yako.
But uliona ana launch simu yenye itakuwa ina work dunia mzima. He's launching a new phone that will itakuwa ina work anywhere on earth as long as iko on earth, iko connected kwa net.
As long as iko kwa net, yeah.
Bora iko earth. Si ako na nini zake, master like zake, Starlink zake huko juu.
Starlink hizo
Sasa simu yake as long as uko alafu sikia ni powered by solar. Imagine anatoa simu yake that's hiyo ni crazy.
hiyo ni milestone.
Hiyo ni fiti sana.
Na juzi tu nimeona ilikuwa ni kuna watu walikuwa na launch, ilikuwa Saudi Arabia ama Dubai.
Ma vitu zina fly ni manjumu za kufly.
Ma hizi ni kama kile kisuti kia Iron Man.
Kama kia Iron Man kina fly kinaenda juu. Actually hadi kuna the same time hiyo exhibition ya
Kuna kitu wali launch vitu kadhaa.
vitu kadhaa hadi kulikuwa na kiatu inajishona. There was a shoe like unaweka mguu, an imprint, unaweka hivi. Hiyo kitu ina scan mguu yako, ina print shoe. Inakuprintia kiatu.
Kuna vaa kiatu mpya daily.
Daily bro.
Kiatu mpya daily.
Every fucking day you kiatu mpya.
Waisikia wavuta bangi.
Hiyo kitu ningalikuwa
Mimi ningalikuwa na pesa. Eh? Ningalikuwa na pesa. Leo
michiche michiche.
kila step na kiatu chake. Kila step na kiatu.
Kila
Ogopa, ogopa, ogopa kingwai. Ogopa kingwai.
ogopa. Kwanza zikikuonesha zinakuonesha mambo mengine unashangaa ni aje.
Mwingine anasema mimi ningemiliki banki zote. Alafu sijui we, I don't know how they are always Tanzanians doing this.
But mazee, nijua hiyo coastal region ya huko, unajua drugs mara mingi ziupushiwa hiyo area sana. So unapata hata mara mingi hata sio weed. Hawa sio kula vitu mob.
Mzee ameseti Chavez, ameseti maunga, sijui nini bro. By the time huo mzee kichwa yake unadhani hiyo kichwa inaongea the same thing na wewe.
But you hata ukiwatch Tanzanian comedy.
But their Swahili is, Kiswahili yao na yetu ni vitu mbili hivi.
Different kabisa.
Mimi naenda huko ati unaenda kuongea Kiswahili yenye unadhani ni huku. Kila kitu iko na terminology yake.
Ushakwama.
Ah, buda umekwama, sijui stew inaitwaje, sijui there is names for everything. Kenya, by the Kenya si tunaongea Kiswahili yetu si the same now. From the word go hata ukienda uongee.
Hata Kiswahili ya Coast,
Unaenda unaongea hivi tu anajua huyu ni mgeni huyu.
Kiswahili ya Coast sio Kiswahili ya Tanzania.
Na si ya Tanzania.
Difference, yeah.
Ni different. Hata slang, hata venye slang ya Coast waga, unajua pia wa Coast wanakuwaga na some slang yao. Si the same na ya huko.
Lakini we, but they are beautiful people. Tanzanians, they are women kwanza.
Yeah. They have cute babes. Ah, yeah, we, beba.
Maridadi, maridadi.
Mama yo. Oi.
Rumbanya.
Moving on.
Mafurumbanya.
Twende Uganda. Twende Mafrumbanya.
Mafurumbanya.
Nani yako na Cybertruck?
Nani? Jose Chameleone.
Jose Chameleone.
Guy mazee nimeona akionyesha mazee. Jose Chameleone kwani alikuwa ameinvest sana eh? I think muziki yao
Huyo ase unasikianga ile pesa ile hiyo time alafu hiyo time muziki ilikuwa inalipa. Ukiangalia wase wali invest kimziki hiyo time, wase walikuwa wanaimba hiyo time wenye wali invest fiti.
I think wali
Sasa ni madon, like hadi sasa ni madon vibaya sana.
Na ameperform masteto, amepiga matua.
And then he still does shows, like big shows.
Yeah.
Yeah.
Yeah, for sure. Na ma festivals. Niliona amenunua Cybertruck nikajiambia nigga you must be balling nigga.
Pesa, pesa watas.
Maze. Imagine hiyo ndaye mazee saa hii ikiwa kama iko YouTube, wewe unadhani Ugandans wanaona kama ni movie.
Ilipelekwa na container.
Wow, nakwambia UG najua wanaona kama ni movie.
Na hiyo container niko sure ilipitia Kenya. Lakini hakuna mtu anajua ilipitia iko na nini.
Ah, obvious. Kwani itapitia wapi kwingine?
Kenya tu hapa hadi UG.
Hapa Kenya tu, hadi UG. Na pengine ikabebwa ikatupita tu hapo, ikatupita tu pengine tuko park and chill mahali, tunakunywa kajuo.
Tukiwa paka chill mahali.
Cybertruck ikatupita uwanga hadi UG. Alafu sasa tunakuja kuiona kwa mneti.
Yeah.
It's interesting.
Lakini one, hey. But hizo Cybertrucks then nimesikia there's ilikuwa nini? Walikuwa wanasema ziko na some like unaona hiyo inakuja in just that one color code.
Hiyo color code.
But sasa unaona ukijaribu kuicustomize inatoka juu ni stick, ni kitu ya ni lazima ustick, ni kama kurap.
Lazima nikaa kurap Inaanza ku peel off nani?
Ukirap ita peel off haraka juu hiyo chuma ina I think ina heat or something.
Hiyo chuma Niliona hizo reviews hata kuna watu walikuwa wanasema venye ati walikuwa wanasema si wanasema Cybertruck ni indestructible. Si ndio walikuwa wanasema?
Yeah.
See, that's what they saying. Sasa kuna Exactly.
But to some extent, of course, it's not at fully.
So unajua wasee lazima wa put it to test waanze kuinini, wanataka kuifanya ikae. Reviews zake ziko chini. Same thing unaonaga venye iPhone zinatokaga, kunakuwa na whole sijui process ya kuingoja nini nini mbwembwe, alafu inakuja then wasee wanai
Kama venye naona kuna hii frenzy ya online, wase game ile heavily. Mazee wamengojea GTA 6, GTA 6.
Mazee GTA by the imengojwa.
Wameingojea karibu ili kama 10th year bado wanaingoja. So I think inatoka next year.
Wanaingoja.
But sasa they've been wanasema tu wanatoka next year. But sasa I think wako na a launch date or something.
Hiyo game kulingana na venye nilielewa ni wanataka kuifanya in a way that wase wanaweza kuwa wakitengeneza real money. Like unaweza ishikanisha na like PayPal na nini.
Na PayPal na nini hizo ya everything.
So ukienda hata ukicheza mission nini ama ukienda ukirob msee, ukimsanya maganji inakuwa ni maganji za ukweli. Ukienda as in, naweza hata hizo like
So inaweza kuwa lazima uweke a certain amount of money ndio kwa account yako ya GTA.
ya GTA ya kucheza.
Ndio sasa unacheza, ukicheza ukiibiwa shauri yako, ukiiba una withdraw.
Unaweza trade, unaweza buy and die huko kwa game nini, unaweza kuzia moti like na kuuzia
Alafu kuna real life characters like wenye normal people kama mimi unaweza tunazipata nayo kwa street za GTA.
yeah. Wewe unacheza jiji yako, mimi nacheza na vitala. Unacheki? Sasa hiyo kitu ni very, hiyo kitu ilinibamba.
Yeah. It's a game.
Sasa yeah, hiyo na inafanya wase wanakuwa wa rich. Unaona wase kama akina T-Pain. T-Pain aliacha kufanya muziki. Okay, si ati aliacha kufanya, lakini aliacha kufocus sana na muziki juu alianza kugame. Alianza kuwa gamer, then akakuwa gamer. Hata but hata si ati ni gamer mnoma sana juu kuna magamer buda, but Gaming, eh.
Kuna wasee, by the way, hiyo ni career. By that it's a very big career huko outside of
Yeah. Streaming na gaming, alafu unajua sasa anafanya live streaming while gaming. Sasa hiyo kitu unadhani wanatengeneza maganji pale, alafu unajua kuna wase life yao ni hiyo.
Enye man.
Wake up, sleep, game. Wake up, sleep, game.
Online petition. Predator. Hii ni petition to Coca-Cola Company. This is a request from me and so many other Kenyans.
Associate.
A special request. Predator ikuje 2 liters.
2 liter. Tunataka Predator
Tunataka Predator ya 2 liters.
ya 2 liter na ka lemonade ka 1 liter.
Na ka lemonade ka 1 liter.
Jameni, mnatutesa.
Mnatutesa hapa. Kama mimi niko na chupa kama 7 za Predator.
Predator.
Na ni 330 ml. I make sense.
Unakapiga dini mbili.
But then again, hata niwatetee. Hata nitetee Coca-Cola Company. There's a reason caffeine inafaa kunywa in small doses. Mimi I have tried drinking 3 Predators in a day. Msee, I was on the roll.
Ulikuwa unasikia roho inataka kutoka.
Roll. Pu, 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 pu. Alafu nilikuwa nafanya night shift. Msee. Alafu unajua sasa, okay, like Predator ni soft drink. Utaingia tu nayo kwa ofisi nini ukae chini. Man, nilitoka kwa hiyo ofisi like kichwa inasikia ni kama kichwa italipuka. Eh? Roho tu tu. Unajaribu hadi concentrate kwa comp. Hakuna.
Kitu nishtua ni venye manze hizo energy drinks zinakuwa addictive. Buda unaanzaga kimchezo. Unaanza kwa kunywa kamoja per day. Unaanza kupush limits, unaingia tuwili. Kidogo kidogo uko tatu unapigaga tu energy tatu.
Si ni kama venye nilikuwa nasema story ya Velo. Mtu anza na kamoja, tuwili, kidogo kidogo unaweka huku kote.
Unaanza kamoja. Unasikia wa, lakini Velo karibu inipeleke Zayuni. We hiyo.
Unajipata umehug post ya stima.
Guy. Wacha kuhug mti 72 hours, unaihug 72 days. Zinashika na hazishuki, hakuna stage. We. Velo, mi siwezi taka hiyo mchezo ya hiyo. Sasa una imagine hiyo cafe nilikuwa naona msee anachukua hiyo Predator, like a tropical ndani.
I've done that too. Shamelessly.
Like a tropical ndani. Kwa hivyo ni nyinyi. Niliona TikTok. Naona kwanza msee, naona msee TikTok ameiweka na anasema if you know you know.
Unajua vitu zingine unafanya kama
Sasa hatuambii like tunafaa mimi najiuliza so nafaa kudu haya ni ukishaweka there what?
Swali ni sasa ndio nakwambia swali ni did you know?
Yes, I am.
Si ni hivyo basi, that was the point.
Sasa alinifanya basi ilibidi niende nikajue huyu msee.
Na also uli try.
Obvious.
So siko solo. I'm not alone.
Curiosity kill the cat.
Lakini Coca-Cola vile tumesema, mtupatie 2 liters ya Predator.
2 liter ya Predator, lakini hiyo mtakufa, roho zitaenda kwa rasa.
Yes. And on that note, I am Temple 254.
Fusion the Entertainer.
We are out.
Peace.